Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kilindoni Media, kupitia katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sport Bite, tunapiga stori mbili tatu na mashabiki, lakini tuko hapa Mzinga tunapiga na shabiki wa Dar es Salaam Africans. Huyu ni mwanachama bwana, mambo vipi?
Bana, niko poa, niambie Mula Omari mwenyewe.
Na fresh. Ni Zanzibar kwa ajili ya kwenda kujiandaa kwenye mashindano ya Mapinduzi.
Kama walivyosema timu ya Yanga Afrika kwa sasa tupo kwenye mapumziko. Nadhani Jumatatu timu inarudi kwenye mazoezi moja kwa moja kujiandaa na mchezo wetu mkubwa kwanza, ligi ya mabingwa barani Afrika na National Al Ahly. Mapinduzi tutakwenda kupasha misuli moto, kwa sababu Yanga pasipokuwa na Yanga hapana ubora. Lazima tuende Mapinduzi tukashereheshe na tutachukua ile fedha, kwa sababu tushaiona ni fedha nyingi, milioni 150, lazima tuitolee macho. Panapowekwa fedha kuna kikombe Yanga Afrika lazima tupite nacho. Kwa hiyo tunajiandaa kwa vizuri sana kuelekea kwenye mashindano ya Mapinduzi.
Swala zima lililokuwepo hapa nataka tuligusie, tulipitie. Baada ya mchezo wa hisani baina ya mashabiki wa Simba na Yanga kutamatika, lililojitokeza mbele ni kuonekana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ule mgawanyo wa pesa iliyotoka ndo umeleta kama taharuki. Kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba wao wametolewa kwenye grupu la Yanga Ifensa, vile vile na pesa waliopewa ni tofauti na waliogawanywa wenzao Simba Sports Club. Maana yake wao wanasema wengine wamepewa 200,000, wengine 100,000, yani haieleweki mgawanyo wake umeenda vipi, wanalalamika.
Kwa sababu mimi nilisema moja kwa moja kwamba naona moja kwa moja lile bonanza sisi kama Yanga Afrika tunakwenda kutobomoa kwenye kile ambacho tulitarajia. Kama kulikuwa na fedha, sijajua fedha alikuwa mgawaji ni nani wa hiyo fedha. Kwa tumjue fedha ilipitia kwa nani na nani alikuwa anagawa hiyo fedha. Kwa upande wa Simba nasi siwezi kujua nani alishika hiyo fedha na nani akamgawa hiyo fedha. Mwisho wa siku mambo kama yale tunasema kila siku, usiwe na kikundi cha watu fulani ambao wao wanakuwa wana sauti na wengine hawana sauti. Na bila kuwa na hivyo, maana yake ndio maana imetokea kuna mtu mmoja ambaye inaonekana alipewa fedha kwenye lile kundi, yeye ndo mwenye sauti zaidi. Mwisho wa siku akaingiwa na tamaa, akaona yeye achukue fedha nyingi kuliko wenzake. Lakini na imani kama ile hela ilikuwa inapitia kwenye viongozi ambao wako ndani ya idara yetu wanachama, lakini swala alikuwa lihusu Yanga mzima, ilikuwa kikundi cha watu ambacho kilitengenezwa kucheza lile bonanza. Mwisho wa siku ndio anatokea, kwa sababu leo kama unavyosikia kuna mtu mwingine kwenye grupu sijui nimetolewa, sijui mimi hela nimepata ndogo. Ina maana ile yale ni mashida ya mabonanza.
Kapteni Kizinga ameonekana akilalamika wazi na kusema kwamba kuna watu ambao wameingia Yanga juzi tu wanajifanya kimbelembele zaidi, wanajifanya wanajua Yanga sana kuliko watu ambao wameshiba ndani ya Dar es Salaam Africans.
Kwanza hii kauli ya Yanga juzi, mimi na kwa sisi mimi sihitaji kauli mtu akizungumza mtu ameingia Yanga juzi. Mimi hiyo kauli kwangu mimi sipi kipaumbele. Sisi Yanga pale hakuna mwenyewe. Yanga ni mtu ambaye anaipenda. Kuna mwingine anaipenda Yanga Afrika, anaumia kabisa na matokeo na ni mwanachama, lakini muoni kwenye klabu pale muda wote, na maana yule akienda pale anakuwa mgeni. Yaani hii kauli kwanza iondoke, na hii ndio shida ya kufuga kundi. Lile kundi lishawekwa pale ndani, unajua kama wao ndio wana nguvu sana. Mwisho wa siku nyinyi waulizeni, wapo kwenye matawi ambayo yapo mtaani kwao au ndio kwenye mfesa tu? Sisi kuna watu tunawajua mule matawi yamewashinda. Kuendesha tawi sio kazi ndogo, tawi kubwa, mshawishi mtu ambaye yuko tofauti na kulipa kadi, ukamwambia lipa kadi inakuwa jambo ngumu. Wao wamekwenda kujichimbia kwenye lile kundi, anasema wao maarufu. Ala maanisha kwamba wao wako pale kila siku ndio akaonyesha kwamba wao maarufu. Kuna watu maarufu kwenye Yanga na wanapenda Yanga kweli, lakini huwezi kumkuta muda wote yupo klabuni. Je, naye akaenda pale siku mbili akachukua posho, unasema sio maarufu. Wafanye kazi ambazo Yanga inataka ipate mafaidiko, sio mwisho wa siku milioni 20 tu imewatoa jasho. Sijui kundi lao linatoa ngapi, wanaanza kuparaganyika. Leo amenitoa mwenzake, ametoa wewe, kuna mmoja tena pale. Na maana hata viongozi wakae chini tena kuleta lile kundi, kuliweka sawa, kulihamasisha. Wao ni ile shida. Hiyo ndio shida mabonanza. Mimi najua mabonanza. Mabonanza yote yanakuja kuharibu popote. Mwisho wa siku mabonanza shida yake ndio ile. Wenzetu wametulia, sisi tunaanza kubomoana huko.
Kapteni Kizinga ameonekana wazi akilalamika kwamba Godi Yanga amewagaia pesa ambazo hazikustahili kuwapa,
Kwani kundi la fedha linaongoza na Godi? Ndio mwenyekiti wa lile kundi. Mwenyekiti wa lile kundi. Mjumbe wake, katibu wake, mimi sijajua ni nani wapo katika lile kundi ambao moja kwa moja wao ndio wanalishikilia lile kundi.
akiwemo na Nabii Meja.
Lakini kiufupi nachokiona lile kundi kama Yanga Afrika tu, yaani lile kundi halifai. Mimi ukiniambia mtazamo wangu lile kundi halifai. Kila mmoja akafanye kazi mtaani. Kila mmoja akafanye kazi mtaani. Pale abaki Ali. Ali ndo afanye kazi. Unavyoona shabiki maarufu, yaani mtandaoni. Haya kwa mtandaoni Yanga atuingizia nini? Yaani unaposema shabiki maarufu Yanga mtandaoni atuingizia nini? Mwisho wa siku kila mtu angalie tawi lake liko wapi, linadidimia vipi. Na hiyo ndio kazi. Kuna watu mboni wengi tu ambao tukisema tukajae pale wote, pata tosha pale klabu ya Yanga. Lazima tukubali kujitoa kwa sababu ya Yanga. Mwisho wa siku ndo mara huyu mimi nimedhulumiwa hela. Na maana kuna watu pale basi wapo kimaslahi. Na maana sisi sio kwenda siku ile mara tukupata hata 100. Kwa hiyo wao wameonyesha wanagawana kundi la watu watano sisi sita, milioni 20 wanagawana wao.
Sisi tunaumia kutafuta wanachama huko walipe ada. Ile hela si bora wangalipa wanachama ambao walipi kadi. Ile gharama ambayo imechukuliwa kwenda kuwekwa wale watu hotelini, ile hela singalipewa wanachama kadi. Lakini ndio mipango ambayo ilipangwa asubuhi, jioni watu wamekula kidali. Waache tuone yapite, hatuna namna baki ishatokea.
Inauma kiasi gani? Lakini
Kwanza mimi siumii. Kwanza mimi siumii kwa sababu najua mipango ambayo ni ipo na ipo endelevu. Tunatembea na safari na hii klabu yetu, tunaona kuna baadhi ya watu wanafaidika na safari, lakini baadhi ya watu hawafaidiki na safari. Kwa hiyo mimi binafsi yangu, kwa sababu sisi tawi letu wakali wa Mzinga tumelitoa kama furaha ya kushangilia mpira na kuipenda Yanga. Hayupo hapa hata mmoja mwenye maslahi hapa wa kusema akapata 20,000 klabuni, akapata 20 kwa mjumbe fulani. Sisi hiyo kwetu hatuna, lakini kuna madhaifu sisi tunayaona yapo.
Ile pesa lakini ilitoka kama zawadi kwa ajili ya wale ambao wamecheza, kwa ajili ya wale walioratibu swala lile.
Wameratibu kwa faida gani? Yaani kwa faida gani wameratibu? Yaani shida sio kuratibu, kwa faida gani? Yanga wanafaidika na nini na kile kitu? Yaani sisi kama Yanga imetusaidia nini? Yanga haijatusaidia kitu, tumeenda kwa wenzetu wameenda kujijenga, sisi tumeenda kubomoka, umeelewa? Sisi tumekwenda kubomoka. Kama tumeenda kubomoka sisi Yanga, maana yake sisi imetubomoa, hatuna faida nayo ile bonanza. Kwa sababu bila bonanza lile hao Mfesa angaligombana wapi? Wangaligombana wapi? Wangetoana wapi kwenye magrupu? Na ile sasa bonanza limetuangusha. Yaani tumefungwa, bonanza tumefungwa, tumenyang'anywa ubingwa wenyewe, umeelewa? Mwisho wa siku tunagombania fedha tena, hata uone kwamba zile bonanza limetuharibu.
Mpunga mwingi ule.
Mpunga mwingi wa watu milioni 20 ambao hawajaishika kweli ni hela nyingi. Milioni 20 fedha nyingi ya Kitanzania kwa mtu ambaye nyumbani kwake mchuzi pakavu, siku ile amekula kidali.
Bonanza lakini lilikuwa linawakutanisha watu tofauti tofauti.
Hiyo bonanza kwanza kimsingi mimi bila kuficha mpaka sasa hivi tunafanya mahojiano. Wala silijui alilitengeza nani na ilikuwa na faida gani kwenye mpira wa Tanzania. Yaani mimi sielewi mpaka sasa hivi ile bonanza hasa msingi wa lile bonanza ulikuwa nini?
Kuleta umoja wa mashabiki.
Umoja hakuna umoja wa mashabiki kwenye mpira bana, yeye anakuambia umoja wa mashabiki. So umeona pale wanashusha vyupa viwanjani au hujaona kwamba watu wanashusha vyupa viwanjani? Hujaona? Basi kuna umoja pale. Kwenye mpira hakuna umoja. Mpira mmoja ukisha tukiwa mtaani wa moja, lakini ikiingia kwenye mashindano kila mtu ataka sifa. Ndio mwisho wa siku alisema Mainfesa, watu wakachukua wachezaji wao ambao wanajua kupiga mbali iwe goli, wakashinda. Sio, unanielewa? Mpira hakuna umoja mmoja, hata wachezaji ukianza pia filimbi wanapigana viatu wale kama wajuani, lakini ukisha ndo kuna umoja. Kwa hiyo kile sisi Yanga cho kitafuta, kama hatujakuwa makini, kama hatujakuwa makini tutakuwa mtu amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi, mwisho washabiki nao wanaanza kupoteana, tunashindwa kufikia malengo. Malengo ya Yanga mwezi wa 12 ndo naisha huo.
Ni wazi, lakini linapokuja swala la pesa kwa Dar es Salaam Africans, mashabiki wake mnakosa uvumilivu kabisa.
Kwanza mimi sijawahi kushika hela ya Yanga. Sijawahi kushika hela ya Yanga toka nimezaliwa. Yaani kwamba hii hela nilipata klabuni nikanunua japo kacholi, sijawahi. Kama kuna watu ambao wanapata hela kanunua hata kacholi, mimi sijawahi. Mimi kazi yangu kutoa hela yangu mfukoni, kusafiri na kwenda mikoani, kwenda kuisupport Yanga sababu ndio furaha yangu. Lakini kusema nimeenda klabuni pale kabachukua hii 500 kanunue kacholi tu pale kwa sababu ya Yanga, mimi sijawahi kupata. Kwa hiyo kama kuna chama ambao wanapata faida kwa sababu ya Yanga, Yanga Sports Club, basi wao watakuwa kwenye mifumo mizuri. Mimi Yanga atakiwa hela apate mwajiriwa, lakini sio kwa mwajiriwa Yanga, kila mmoja aitumikie Yanga ili ipate mapato.
Chaneli za hela si ndo kama hizo za mabonanza?
Ah, ndio zile zimekuja. Kwanza mimi sijui bonanza alilifanya nani lile bonanza. Mimi sijui. Kwa sababu bonanza sidhani kama ametoa viongozi lile. Lile bonanza kuna mjanja mmoja anakaa atafuta promo yake aifanye, mwisho wa siku ametuachia majanga Yanga Afrika tunagombana sasa. Wewe kwa sababu ametuachia majanga. Wewe ndio zetu Simba ametulia, sisi tunagombana.
Na wao lakini wamepata, lakini inaonekana wao wamegawanyana safi kabisa, hakuna mtikisiko.
Yaani kuna mbinu inatakiwa za kivita uzitumie. Wala alishajua kwamba wao washabiki wa Yanga wameungana, wanaongea lugha hii moja. Tukafanya tukawabomoe. Ila wao hawajajua kwamba ule mtego tulitegewa sie. Tuingie kwenye mfumo wa tubomoe sisi tuonekane dhaifu au bora. Na ndio mfumo tulioingia sisi, mwisho wa siku leo wanagombana. Kwa sababu bila mfumo sisi tukagombania wapi? Timu inapata matokeo, wanachama wanapata kulipa kadi. Sisi tungaligombana wapi?
Inaonekana Yanga kuna njaa kwa mashabiki.
Wapo mashabiki, kwanza njaa kila binadamu anayo.
Lakini kwa mashabiki wa Yanga inaonekana imezidi.
Njaa useme nayo. Sisi wote tunapenda mpira tu, 90% ni watu hali ya chini. Kwa hiyo ukizungumzia njaa kwamba sisi tunapenda mpira, ndio maana utakuta viingilio vya shilingi 5,000, wenzetu waliweka mpaka shilingi 3,000 kwa sababu hali ishakuwa sio mbaya. Hata kama kuna mtu kaona mzigo wa 500,000 anaambiwa gawanya kwa watu watano, ukiwa na shida lazima ujiongeze hapo, uchukue 50 50, ubaki na 300,000.
Inaonekana lakini njaa ya mashabiki wa Yanga imekuwa kubwa zaidi tofauti na ya upande wa pili.
Mwisho wa siku tuondoe kundi klabuni. Yaani kundi klabuni liondoke. Yaani ndio ukitaka msingi wa Yanga isimame, kundi letu liondoke klabuni. Kila mmoja akafanye kazi mtaani. Pale wabaki watu ambao wameajiriwa na ile timu, wanaolipwa na timu. Kwa sababu mimi leo nisema niende klabuni, Tutaenda kukaa wapi pale? Kwa sababu na mimi sitaka mimi nguvu nijulikane maarufu, kwa nini wapatikana vipi wale? So wanashinda pale. Na sisi tukitoka hapa watu 10 tukaenda kushinda pale, tawi lingine wataikuwa kushinda pale, pale panatosha. Kila mmoja ipambanie Yanga mtaani. Mashabiki wako mtaani, hapo mtandaoni. Mashabiki wapo wako mtaani, sio mtandaoni. Kule kuna porojo tu. Watu wenyewe wakihoji mla kibao kule wanazungumzia Simba. Kila ukimuuliza baada ya kuzungumzia Yanga na shida gani, wao kila wakikaa wanazungumzia Simba. Sisi tuna faida na gani Simba?
Yanga hamna shida, ndio maana hawezi kuizungumzia sasa hivi.
Si shida tunayo. Natakiwa tuhamasishane na chama alipe kadi.
Pasina kuizungumzia Simba manake pasina kuizungumzia Yanga, pasina kuizungumzia Simba. Ukiwa unazungumzia timu yako tu hauwezi lazima unapoizungumzia Yanga lazima uizungumzie na Simba.
Sikiliza nikwambie ndugu mtangazaji, Simba unaweza kuzungumzia katika maeneo ambayo yapo kwa muda mwafaka. Wewe sasa hivi sasa hakuna mechi ya Simba na Yanga, ligi haichezi. Wewe unazungumzia Simba ili iweje? Ili ya nini sasa? Sisi tuna wakati tunasema mwezi wa 12 wanachama Yanga wote watakiwa wawe active. Wote. Ikifika Januari maana yake mwanachama Yanga atakiwa afanyeje? Amlipa ada ya wanachama. Hivyo ndio vitu vya msingi. Ikifika muda wa mechi Simba kafungwa, sisi tuna haki kuzungumzia Simba sababu tunashapoteza mechi. Huu wakati takiwa mwana Yanga ahamasishe tawi lake, ahamasishe watu waifanyeje, walipe ada zao.
Ndio maana lakini mlihitaji mechi ya kirafiki ili hizi mada za Simba na Yanga ziendelee.
Wewe unaona ni kadi pale amekuja kuisaidia Yanga. Lile bonanza halina faida na Yanga. Lile bonanza halina faida na Yanga. Wewe unataka kunielewa mtangazaji? Lile bonanza halina faida na Yanga. Sisi Yanga limekuja kutubomoa tu.
Mmebomoka wapi?
Wewe uone kama wameanza kumtoa sijui nani yule Nabii Meja sio Yanga. Leo naambiwa hela wamedhulumiana. Wewe kwenye kundi leo alishavurugana hilo. Atoke ndio aje kuweka sawa kundi liwe moja. Wakati kila mmoja ashakuwa na kinyongo chake rohoni. Kwa sababu mtu mimi akakusalimia kinafiki tu. Kwa mfano Jobe langu umenidhulumu, sina kusalimia kinafiki. Na kusalimia lakini moyo wangu uko safi. Kwa hiyo ndio shida ambayo ishauri Yanga Afrika, wasipojiangalia walio kwenye tamaa za fedha wao watajua.
Wasipojiangalia unataka kusema mnabomoka?
Mimi simo kwanza. Kwanza mimi simo. Na ndio maana nakwambia kweli. Hilo bonanza mimi sitaka kuangalia kwenye TV, sijaliangalia. Kwa sababu nilijua halina faida na sisi.
Nani kawabomoa na mmebomolewa sehemu gani?
Nasema hivi, kundi lolote sasa linagombana, story asilia kwamba hilo kundi linafanyaje? Linabomoka. Sawa? Na mara kundi ambalo lilishikana limekuja limepigwa nyundo. Unaona watu wanaanza kuvurugana. Mara unaona mtu kwenye grupu, mara wanafanya hivi. Mara hiyo ndio shida.
Ile nyundo ya kichwani sasa mmeanza kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Wasipoiangalia tawapiga wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hawakutumia msingi ambao wanasema vile tawapiga. Kwa sababu kama waliangalia fedha kuliko umoja wao itawapiga kweli hiyo nyundo. Lakini kama walikwenda pale kwa furaha, na imani kuna watu walikwenda kwa furaha, kuna wengine walikwenda kwa maslahi yao binafsi. Mwisho wa siku ilishatokea, ngoja tuwaache na majambo yao.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.